Wa hii event nataka kuambia mko karibu hapa every time, na mi nataka kuomba pia Mhesh Ndolo ambao tulikuwa na yeye wakati kulikuwa tunaanza hizi sports, niombe tuendelee kuzireplicate area zingine nyingi hizi zoezi mtaani, na trainers wetu wenyewe mmetutesa, asante. Tutawaombea tu, tutawapenda, tutajiforce kuwapenda, tumeteseka. Najua mahali tutalala leo ni noma, lakini najua tumegain, na kitu ya muhimu ni tuendelee kutrain. Kwa hivyo kutoa hii uchovu ni kutrain tena. Kwa nashukuru sana, asanti pia wale wamepatia watu mpaka soda. Thank you kwa hii facility pia, board members wale wa hii facility, asanteni sana, wametuallow tutumie hii facility. Wale wafanyikazi wa hii area, asanteni sana. Sina mengi, God awa bless na mkuwe na weekend poa. Nataka kualika mweshi wetu Mweshi Ndolo. Mweshi Ndolo, nikiwa kijana mdogo nikitafuta ukansela, alikuwa ananiekelea gari yake ananizungusha huku na nasimama Makadara mpaka nikachaguliwa kansela huku, na kutoka siku hiyo mimi bado ndio diwani hapa. Kwa hivyo nashukuru, huyu ni kama budangu. Asante sana, karibu.
Haya, asante sana mheshimiwa. Kwanza ningewashukuru ile board umesema kwa kuweza kutupatia facilities kama hizi kwa watoto wetu na vile vile wamama zetu na vijana wetu vile vile. Mbatia vile amwambia ni kijana, mimi nimemlea na wakati wa tuo tu nikalazimisha nikamwambia, wewe ni kijana wetu, lazima utakuwa MCA wa area hii kwa sababu sisi ni jirani zako. Kwa hiyo naye Mungu akambariki akapita hiyo wakati, nilimpatia gari zangu akakampeni nazo. Kwa hiyo sisi hatuna mambo mengi hapa. Wakati nilialikwa na hii timu yetu, ni kusema tu ndugu zangu, hakuna kitu cha maana zaidi kwa hii dunia kama afya yako. Afya yako ni kitu cha muhimu zaidi. Kwa hiyo mwanze, kama wewe umeanza leo, endelea na hawa watoto, mwahimize waweze kufanya mazoezi wakianza wakiwa na miaka 10, 8, kama vile tulikuwa tukianza zamani. Kwa hiyo wakianza saa hii, wakifika huko mbele watakuwa na discipline yao, wataacha mambo hii nyingine ya kupiga hizo mamogoka, sijui kwenda kupiga hizo mabia. Unajua watu wengine kama sisi mpaka tunafika miaka hii sijaonja bia, sijavuta sigara, labda yale mambo mengine unajua mwenyewe. Kwa hiyo vitu kama hivi ni lazima muhimize watoto wetu waweze kuwa katika hali ya mazoezi. Hakuna kitu kingine zaidi, eh? Na unajua zamani sisi watoto wa Jericho ndio tulikuwa tunatawala hii Kenya, na ndio hivyo tukafanya michezo ikaenea kila pahali. Nimeona hata vijana wetu wengine wako Calif, nimeona Omar Shabani hapa, sijui ameenda. Hawa ni tulikuwa na base yetu kwa Calif wakati huo, na wao walikuwa bado vijana wakicheza football na sisi tukicheza boxing hapo Majengo, boxing tulianzishia hapo. Kwa hiyo wakina Omar au vile vile tukafungua base yetu hapo Calif, ikawa inasaidia watu wetu wa mitaani, na tutaendelea. Ndio maana na Mungu anatubariki mpaka saa hizi bado tuko na afya yetu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wale wote wamekuja hapa, na hatutachoka kusaidia watu wetu wa mitaani. Hiyo ni lazima, tunayo hatuna, lazima tutakuja mitaani tuweze kuwapatia kile ambayo tuko nayo katika ujuzi wetu. Mambo mengine hayo sisi tunajua, ikifika wakati ni hewala, isipokuwa hewala, lakini Mungu ametubariki tutakuwa pale pale. Haya, asante sana, karibuni tena. Mheshimiwa Mbatia, endelea na wewe ni mwanasport, endelea na hiyo kasi, na hapa.
Tutaendelea, tutakuchunga vile vile kama mpaka sasa hivi vile tumekuchunga. Mungu awabariki, asanteni sana.
Mtaani. Siku za kitambo kidogo kulikuwa na zoezi mtaani zilikuwa zinafanyika, alafu zikarudi tena zikapotea, na kwa vile naona mumeanzisha tena, napenda kuwapongeza sana. Mimi nafanya kazi na Wizara ya Michezo na mimi ni director wa sports, na nataka kuambia kwamba Kenya imeweka mkataba na shirika la UNESCO kwa mpangilio ambao unaitwa Fit for Life. Fit for Life ni nini? Fit for Life ni mpango ambao mashirika yanahusisha wananchi wa kawaida mtaani kwa kufanya mazoezi. Na ni kwa nini tufanye mazoezi? Siku hizi zile zinaitwa non-communicable diseases, magonjwa yamezidi sana, magonjwa ya sukari, magonjwa ya high blood pressure, magonjwa ya obesity imezidi sana, na serikali inatumia pesa mingi sana kupambana na hii hali. Kwa hivyo tukishikilia neno la Fit for Life, tutasaidia serikali kupunguza budget ya kupigana na magonjwa kama haya. Kwa hivyo tunaunga mkono organizations ambazo zinapanga mambo ya kufanya physical activity, na naomba kama vile Mheshimiwa Mbatia amesema, kama hii inaweza kufanyika katika kila constituency na labda katika kaunti ya Nairobi, kama tunaweza tengeneza organization ambayo inaweza simamia shughuli kama hizi na ikuwe registered, wizara yetu ya michezo katika department ya sports tutakuwa ready kushirikiana na nyinyi na kuwa support. Kwa hivyo nasema tu asante, mazoezi imekuwa mzuri, na mkipanga mara nyingine tena tutakuja tushirikiane, na kama inawezekana mfanye organization, mfanye registration ya chama ambayo inaweza kucoordinate hii zoezi mtaani, ili ikiwezekana iwe ni shughuli ambayo itakuwa inafanyika kila weekend ama kila mwezi. Kwa hivyo sitaki kuwachosha sana, najua tumechoka. Nawapongeza, nimeona mmefanya mazoezi vizuri. Asanteni sana na muwe na weekend njema. Asante.